Yes, unajua siku zote nikwambie, mwana Richsports, nidhamu ni nzuri sana ukiwa kazini, kwa sababu ukiheshimu kazi basi ndivyo ambavyo bosi anakupenda. Hata nikizungumzia masuala mazima ya kimshahara, maslahi yanapanda kuwa makubwa. Da Young Africa ina vijana wawili ambao ni nidhamu mbovu. Sio mimi nimeongea, hiyo ni according to wao. Namzungumzia Djuma Shaban Soja ya Pemba, lakini pia namzungumzia Bangala au Litombo. Ni miongoni mwa wachezaji kutoka DRC Congo, wamekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Kwa kile ambacho wamekifanya mwanzo mwenga kimekuwa kikizaa matunda kwelikweli. Da Young Africa imezoa Kongo wengi sana na wamekuwa wamefanya vizuri na wamefika mpaka kimataifa. Leo hii Fiston Kalala Mayele endapo atakaposikia labda Yanga siku fulani ndio kazi zinaanza, basi tukuta to the direct anakuja. Of course nimeangalia mfano wa Diarra na Stephane Aziz Ki, wameonekana wamekuwa wamechelewa sana kambini, wamekuja juzi na jana wameingia mazoezini. Imekuwa ni siku mbovu kwao sana. Lakini pia tulizungumza na makamu wa rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Da Young Africa, ambapo wamezaliwa mwaka 1935. Hapa namzungumzia Alfat Alhaji, yeye amethibitisha kwamba wapo kambini, lakini pia tulishuhudia siku aliyothibitisha ndio anarudi bana. Ukiangalia kuna mkanganyiko ambao ume take over like never before. Sasa kubwa zaidi leo tunamzungumzia Djuma Shaban, lakini pia Bangala ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika msimu 2021, 22, 22, 23, amekuwa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Djuma Shaban amekuwa akifanya vizuri na inasemekana kwamba walithi wameshakuja kurithi katika nafasi zao. Hii ni mara baada ya utovu wa nidhamu, lakini pia inasemekana mikataba yao inamalizika 2024, lakini pia wameiterminate. Sasa hii ni mara baada ya nidhamu zao kuwa mbovu, lakini pia mbali na hapo Djuma Shaban inasemekana huenda akatimkia kwa matajiri wa Kongo, nazungumzia TP Mazembe Englebert kule Kongo, huenda wakatimkia. Hizo zilikuwa ni stori za hapa na pale na porojo za hapa na pale ambazo zimetrendi like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa leo tuko hapa kuzungumza Djuma Shaban, lakini pia Bangala wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya, na hawa ndio Wakongomani ambao wako vizuri. Na ukizungumzia msimu fulani hivi Bangala ishakuwa MVP, amekuwa na yuko fresh, na Yanga bwana wamekuwa wakifanya vizuri sana kutoa watu vijana kama kina Bangala. Dili la wote alishakwisha kuomba kuondoka Yanga. Hii ni mara baada ya kuona viwango vyao vya mshahara ni vidogo, lakini pia Young Africa kumlazimisha bwana warudi. Na stori za chini zinasemekana kwamba Djuma Shaban huenda akatimkia kwa matajiri wa Kongo kule kwa TP Mazembe Englebert. Sasa nikwambie kwamba kwa siku ya kesho Da Young Africa inaenda kusimamisha mji. Saa 1 kamili watakutana na mabingwa wa kihistoria wa South Africa Kaizer, na wameshakwisha kutimkia leo hii, na tulipata taarifa kwa maana wametua hapa katika airport ya kimataifa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere saa 11 za alfajiri hapa siku ya leo, ambapo leo siku ya leo ni tarehe ya 21 mwezi wa 7 mwaka 2023. Nikwambie kwamba makubwa yamezidi sana kujidhihirisha katika hatua ya hapa na pale. Sasa rasmi taarifa ikufikie popote ulipo duniani, mabingwa wa kihistoria wako hapa Tanzania kuhakikisha kwamba mazuri aende kuyafanya katika ardhi ya Benjamin William Mkapa. Macho yamekaa kodo kuhakikisha kwamba lazima anashuhudia mtanange unakuaje na wanajipima kipasavyo na uwezo, kwa sababu mabingwa kwa mabingwa wanakutana. So kinachopatikana hapo ni mabingwa ring. Mabingwa kwa mabingwa, nikizungumzia mabingwa wa soka la hapa Tanzania na Da Young Africa Tanzania bara, lakini pia mabingwa wa South Africa ukosi kuwazungumzia Kaizer Chiefs wameshakwisha kutua, lakini pia of course Langa Chivaviro alifanya interviews na waandishi wa habari kusema kwamba yeye hajacheza upinzani na Skudu kwa sababu Skudu walikuwa wapo timu moja ya Marumo Gallants, na of course kama atakuwepo leo tutazungumza naye, tutafanya naye exclusive interview katika uwanja Benjamin William Mkapa, na imekuwa ni big surprise kubwa kwelikweli, na hata Haji Sunday Manara amekuwa aking'ara na kutamba sana kusema siku hiyo kutang'ara kuliko kutakuwa ni fijo na vigelegele lai ilioje pale ambapo tunaona ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho amekifanya, basi kime take over zaidi. Kubwa zaidi tunamtafuta mrisi wa Fiston Mayele, ni nani haswa, na Fiston Mayele Akaagwa kesho kifalme kabisa katika ardhi ya Benjamin William Mkapa. Wengi watamisi sana kutetema, kwa sababu ukizungumzia nyimbo za Yanga nyingi ambazo zinaimbwa basi asikosi kuwekwa vile vibiti vya neno kutetema. Zimekuwa ni stories ambazo zimehappen this time around kuhusu lazima la kutetema, na kumekuwa kukizua gumzo kwa kweli na kume happen this time around. Sasa bwana, story ya leo ni Djuma Shaban, shoda ya Pemba, lakini pia mbali na hapo Bangala Litombo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri na wamekuwa wakitrendi katika mitandao ya kijamii, na kile ambacho wamekifanya mimi nimekipenda kwa sababu nimependa na kila safu ambazo wamezifanya basi zimekuwa zikitake over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa Djuma Shabani lakini pia Bangala huenda kuondoka katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Hii ni mara baada ya kupata taarifa kwa maana vijana hawa wamekuwa na nidhamu mbovu na walipewa likizo wakatulie makwao Kongo wakaenjoy, lakini pia kile ambacho wamekifanya hawajatimiza kwa sababu hawajafika on time on target. Lakini pia na taarifa ambazo tumezipata hapa, huenda Djuma Shaban akatimkia kwa matajiri wa TP Mazembe Englebert kule nchini Kongo. Zimekuwa ni habari ambazo zimekuwa zikitrendi, zimekuwa zikitake over na zimekuwa zikifanya vizuri, na katika mitandao ya kijamii wengi wamezungumza mengi sana kuhusu lazima kwa kile ambacho kimetokea na pengine wakatimkia kwa matajiri yao wa Kongo huko. Lakini pia kubwa zaidi swala zima Djuma Shaban kuwa na nidhamu mbovu, lakini pia Bangala kuwa na nidhamu mbovu. Wengi wamesema kwamba nizungumzie swala zima la Bangala na Djuma, na rais taarifa ikufikie amesema kwamba vijana hawa wamewatimua katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, na rais anapenda heshima sana na nidhamu kama Super Ben alishakwisha kutimulia na amekuwa akifanya vizuri. Ni mshambuliaji ambaye yuko vizuri, ni winga ambaye amekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho amekifanya na kimekuwa kikitake over like never before katika mitandao ya kijamii. Djuma Shaban, Bangala out Yanga. Ni baraa iliyoje bwana, vijana kama hawa wamekuwa wako vizuri, alafu leo hii tunaona kabisa tunawakosa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Imekuwa ni inaumiza of course. Sasa ndivyo ambavyo tumewakosa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Naitwa Presenter Richie, Richsports. Tumekuwa tunazungumza ukweli na hakika takriban 100% popote ulipo duniani, kwa sababu sisi ndio kazi yetu hii hapa, kwa sababu tumekuwa tukijikita na habari ambazo ni ukweli na hakika takriban 100%. Kabla sijaendelea nikwambie kwamba, kabla sijamaliza nikwambie kwamba tumetoa fursa kwa Mtanzania popote ulipo duniani, Richsports, kusubscribe kwa wingi, kushare, kuweka na comment hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Pia katika upande wa comments, na check comment yako chini, uniambie unatazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niambie unatazama kunisikiliza kutoka nchi gani. Nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Richsports tunazungumza michezo ama tuna karibu na michezo hiyo kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop.